16 tunakwenda kuishuhudia dabi ya Kariakoo ikiwa ni kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Mzunguko wa kwanza ulimalizika kwa wenyeji Young Africans kumkaribisha Simba Sports katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi hiyo iliisha kwa suluhu ya 1-1, goli la Stephane Aziz Ki likiwapelekea Young Africans furaha na kuondoka na alama moja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Safari hii ni Simba Sports anamkaribisha Young Africans ambao ndio vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa wakipishana alama 8 na Simba Sports. Unakwenda kuwa mchezo wa namna gani? Tayari Ahmed Ally ameshaweka mipango wazi ya klabu ya Simba Sports kuhusiana na mchezo huo. Tiketi zimeshaanza kuuzwa na viingilio vimeshatangazwa kabisa. Nini ambacho kinakwenda kutokea siku ya Jumapili? Zimesalia siku takribani 3 mpaka sasa, ni Alhamisi, Jumaa, Jumamosi. Jumapili saa 11 kamili tutakuwa pale Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wenyewe. Nini ambacho wachambuzi wanazungumza kuelekea katika mchezo huo? Dabi gani hasa wao wanazikumbuka katika vichwa vyao? Zipi ziliweka historia? Je, hii inakwenda kuwa historia nyingine? Fiston Kalala Mayele akiwa na mwendelezo mzuri wa magoli kwenye Young Africans, Jean Baleke ambaye itakuwa dabi yake ya kwanza kwenye ligi ya NBC anakwenda kufanya nini dhidi ya mabeki wa Young Africans? Fiston Mayele dhidi ya Henock Inonga Baka Varane wa Simba Sports. Karibu tusikie hiki ambacho tunakwenda kukizungumza. Bana, bato zitakuwa nyingi au bato zitakuwa chache? Tuanzie kwanza kwenye bato za dabi.
Yaani kama Afrika huwa inasimama kwa sababu ya dabi ya Kariakoo, kwa nini mimi nisishtuke nikiwa na ufikiria kama wiki ijayo ama siku ijayo ni mechi ya Simba na Yanga? Ni mechi ambayo ina emotion kubwa, ni mechi ambayo inachukua hisia, yani inahusisha vitu vingi sana. Yaani ukiambiwa nchi inasimama, ina maana kuna vitu vingi sana lazima visimame ili mchezo huo uweze kukamilika, ndio maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini umesema unataka kusikia wachambuzi wanasema nini kuelekea katika huo mchezo. Labda leo naweza kusema vitu viwili kaza kabla sijaenda kwenye deeply kwenye hiyo issue ya Simba na Yanga. Jambo la kwanza, sio kila mchambuzi anaweza kuwa kocha wa timu ya mpira, ila kila kocha wa mpira anaweza kuwa mchambuzi. Sawa? Ujuzi wa ufundi na mbinu na mifumo ndani ya mchezo wa mpira wa miguu ni vitu muhimu na vya msingi ambavyo mchambuzi anatakiwa kuwa navyo, ambavyo hivyo vitu vyote vipo ndani ya mwalimu wa mpira wa miguu, kwa maana ya kocha wa mpira wa miguu. Jambo la pili, mchezo wa mpira wa miguu ndio mchezo ambao kila mtu unahusisha watu wengi sana ambao wanaweza wakasema timu hii imecheza vibaya. Alafu pia ina watu wachache ambao wanaweza wakasema ni kwa nini timu hii imecheza vibaya. Alafu pia ina watu wachache zaidi ambao wanaweza wakasema hii timu icheze vipi ili icheze vizuri. Si umeelewa?
Nimeelewa.
Umenipata eh?
Nimekupata.
Huu ndio mchezo wa mpira wa miguu. Una watu wengi ambao watasema timu hii imecheza vibaya. Ina watu wachache ambao watasema ni kwa nini timu hii imecheza vibaya. Alafu ina watu wachache zaidi ambao watasema ni timu hii icheze vipi ili icheze vizuri, ifanye mambo gani ili icheze vizuri. So nakuja kwenye mchezo wako sasa wa Simba na Yanga.
Bato.
Bato. Kwa faida ya mtazamaji wa Ayoma TV, lazima ajue huu ni mchezo ambao unafanyika Aprili 16. Mara ya mwisho timu hizi kukutana katika mchezo wa tarehe kama hiyo, wa tarehe 16. Yanga aliibuka na ushindi bao 3-1. 3-1 mwaka 1983. Yanga alipata ushindi bao 3-1 Aprili 16. Sawa eh?
Tarehe inajirudia.
Tarehe inajirudia, mwezi unajirudia. Lakini utakuwa ni mchezo wa 12 katika mwezi wa 4. Tayari imechezeka michezo 11 ndani ya mwezi wa Aprili tangia mwaka 1965. Yanga ameshinda mara 3, Simba ameshinda mara 2, sare zimetokea 6. Mara ya mwisho Yanga kushinda katika mchezo dhidi ya Simba wa ligi kuu soka Tanzania bara katika mwezi Aprili ilikuwa mwaka 1992. Wakati huo Simba wao ilikuwa mara mwisho kushinda mwaka 2010, utakumbuka waliposhinda bao 4-3.
Yes.
Sio, umenipata? Kwa hiyo ni mchezo ambao unaibeba Aprili kwa kiasi cha uzito wa juu.
Kwa uzito wake.
Aprili inaenda kuweka historia yake katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Huwa ina namna tofauti tofauti. Lakini pia dabi ya Kariakoo hivi sasa ni nafasi ya tatu katika dabi kubwa barani Afrika, na ambayo imechangiwa na ubora na performance kubwa ambayo imeonyesha Simba na Yanga katika michuano ya kimataifa Afrika. Kwa hivyo dunia ama Afrika of course inasubiri kuangalia timu hizi ambazo zimeingia robo finali kwa mara ya kwanza katika wakati mmoja tena kucheza vipi dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo.
Sio, umenipata?
Kuna story tamu sana.
Kuna story tamu sana ambazo zinaenda kuangalia. Lakini ni mchezo ambao unahusisha wapinzani wakubwa sana ambao wametoka nje ya Kariakoo kutoka nje ya Tanzania, Jean Baleke pamoja na Fiston Mayele, raia wa Kongo hawa wote wakiwa na bato kuanzia huko walipotoka, wanakuja kuihamishia kwenye dabi ya Kariakoo. Sio, umenipata? Kwa hivyo ni vita pia kati ya CAF Champions League, kwa maana ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi ya kombe la shirikisho.
Shirikisho barani Afrika. Leonard, una kitu?
Kwa hiyo sio mechi ambayo ni kuichukulia kawaida kawaida. Huu ni mchezo ambao unatakiwa hata dukani usiende. Yaani kama ulikuwa unataka kuweka vocha kwenye simu yako usiweke kwanza.
Siende
Subiri kwanza, angalia kwanza mechi isha afu ndio uweke vocha. Kwa hiyo ni mchezo ambao unachukua vitu vingi sana ambavyo tukisema tuvizungumze hapa tutakesha. Yaani tutakesha kuvizungumza vitu ambavyo vitakuwa ndani ya mchezo. Lakini nataka kusema kwamba katika mchezo ambao huwa una concentration kubwa ama umakini mkubwa wa kutofanya makosa ama una umakini mkubwa katika kufanya ulinzi ni mechi ya dabi ya Kariakoo. Ndiyo maana katika michezo 8 iliyopita kuna magoli 11 tu. Magoli 11 katika michezo ambayo zimepita. Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia sare, sare, mtu kashinda 1-0. Mara ya mwisho timu kushinda magoli mengi 5-0, Simba alipopata ushindi 2012 kama utakumbuka. Ilikuwa ni 13 12 kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Ya kwenye ligi.
Kwenye ligi kuu. Yaani mara ya mwisho timu kushinda ushindi mnono. Tumeshuhudia ushindi mnono mara hizo tatu tu. Tumeshuhudia 5-0, tumeshuhudia 6, tumeshuhudia 5, mara tatu tu. Tumeshuhudia 6 Simba ikipiga Yanga wakati huo Kibda ikipiga hat-trick ambayo ndio rekodi ambayo mpaka sasa haijavunjwa. Miongoni mwa rekodi ambazo hazijavunjwa kwa sasa hivi ni kuona hat-trick katika mchezo wa Derby Kariakoo ambaye alifanya hivyo King Kibadeni Mputa, Simba kushinda goli 6. Lakini pia kuna rekodi ambayo mpaka sasa hivi haijavunjwa, golikipa kutia mpira kambani ambaye alifanya hivyo Juma Kaseja katika mchezo wa 5-0. Ni miongoni mwa rekodi ambayo mpaka sasa haijafanyaje? Haijavunjwa. Kwa hivyo ni mechi ambayo ina vitu vingi sana. Sasa ukija katika eneo la namna ambavyo timu hizi jinsi zilivyo, lazima tuangalie current performance, performance ya msimu huu, performance kuelekea katika mchezo ili uweze kupata picha nini ambacho kinatokea. Timu hizi mbili mchezo ambao imepita wameshinda wakiwa clean sheet, yani kila timu imetoka kushinda point zake. Umeona kwamba hakuna ambaye mara nyingi dabi ya Kariakoo zinazikuta hizi timu moja wapo ilikuwa na matokeo mabaya, either ametoka kupata sare ama either ametoka kufungwa, lakini this time mmoja yupo robo finali, wote wako robo finali, wote wameshinda mechi zao kabla za mchezo wa dabi Kariakoo, tena kwa ushindi mnono, tena clean sheet. Simba ameenda kuchukua alama 3 Highland Estate dhidi ya EF 2-0 akienda kumpiga goli 5 katika uwanja wa Chamazi. Wakati huo Yanga akichukua akimpiga Kagera Sugar magoli 5. Yani kila timu iko on fire. Sio, umeelewa? Hamna mchovu sasa hivi. Yani kila mtu yuko macho. Sawa. Kingine ukija kuangalia kwenye current performance ya kwenye table katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ni timu ambazo zina magoli mengi kuliko timu zingine. Simba iko na magoli 60, huku Yanga ikiwa na magoli 50, si ndio? Yanga ikiwa inaongoza kwa clean sheet takriban clean sheet 17 na Simba kwa takriban clean sheet 13. Kwa hiyo tukizungumzia performance kuelekea katika mchezo wa dabi Kariakoo, kila mtu yuko perfect. Huku Mayele amekuwa akifunga goli 16, huku Jean Baleke amekuwa na mwendelezo wa kufunga wakati ambao Philip pia amelala wakati huu. Sio, umenipata? Kwa hiyo ni mchezo ambao kila mtu, hamna mtu ambaye sasa hivi ni mchovu, yani hamna mtu ambaye sasa hivi unasema kwamba kwa kweli this time. Na huu ni mchezo ambao katika ile timu ambayo inakuwa inapata changamoto, kwa maana katika timu ambayo inakuwa ina performance nzuri na timu ambayo inaibuka na ushindi. Sio kuona hichi kitu. Yaani ile timu ambayo inakuwa haipewi nafasi na timu ambayo inaibuka na ushindi.